Tunakuja kwako mpendo wetu mtazamaji kwenye runinga hii ya Hope Channel Kenya, tukikuletea kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na leo hii bado tunaendelea kwa msururu wa vipindi vyetu kwa robo hii tukikuletea somo la kuwafanya watu marafiki wa Kristo. Na tunaangalia vipengee muhimu ambavyo vinasaidia na kuchangia katika kazi hii ya kuwaleta watu kwa Kristo. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu na mchungaji wetu Paul Ngungi, tufungulie kwa ombi.
Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa rehema zako ambazo umetukirimia kila mmoja wetu. Wakati huu tunapoingia katika uchambuzi wa Biblia, tunatambua uwepo wako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tukiomba atusaidie tunapoichambua na asaidie mtazamaji kuelewa na kufahamu, na ili zote tuweze kuwajibika kulingana na mapenzi yako. Tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho, katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji. Mwalimu aliyetuletea somo ni mchungaji wetu ambaye ni pasta wetu Paul Mwangi Ngungi. Karibu mwalimu.
Hujambo mtazamaji na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu, nafikiri ndio mara ya pili. Ndugu yangu Tabnacha anasema limbukeni, yani ni mtu ni mwea ambaye si mwingine bali ni dada yetu Jane Wambui Waithaka. Karibu sana mwalimu.
Asante sana mtazamaji, na wakaribisha wote tuweze kujifunza wote pamoja.
Asante. Dada yetu Jane anatoka sehemu za Roysambu ama Kasarani kwa ujumla. Karibu sana, na tunajivunia pia kuwa na warembo ambao ni warembo wa Kristo.
Amen.
Asante. Mwalimu Paul, katika somo letu la siku ya leo ni tunaangalia haswa gharama ambazo tunapewa, na tunaonyesha kwamba hakuna mwisho wa mambo haya, kwamba gharama ambazo zimepeanwa na uwezo wa watu kufanya ni kazi ya Mungu ni mpana sana.
Yes. Ni mpana.
Na nikisoma tu pengine Isaya 43 mstari wa 10, Isaya kitabu ambacho tunakihenzi sana, Isaya 43 fungu wa 10 inasema hivi kwamba ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hatakuwapo mwingine. Sasa hapa Mungu anasema kwa hili taifa, anasema nyinyi ni mashahidi wangu.
Ndiyo.
Kwa leo hii sisi ndio mashahidi wale ambao aya hiyo inaweza kuwa imekusudia. Na pia nafikiri Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba ule msaidizi atakapokuja
Aha.
atawajaza nguvu na mtatoka nje kuwa mashahidi wangu. Kisoma Petro wa kwanza 2:9 inatutofautisha sisi na watu wengine kwamba sisi ni uzao mteule, taifa takatifu.
Takatifu.
Sasa katika mazingira hayo, mchungaji, tunaona kwamba leo sasa tunaangalia juu ya gharama, kumaanisha mimi kama shahidi lazima vitu fulani zijazwe ili mimi niweze kuwa shahidi. Sasa pengine kwa utangulizi tu, kwanza utueleze gharama kwanza ni nini, alafu pengine ndio tuingie katika hiyo hali ya kueleza mambo haya mengine.
Asante sana. Karama za Roho Mtakatifu ni vipawa ama vipaji ambazo Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu anawapatia wale ambao wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, ili waweze kufanya mambo mawili ya muhimu sana. Jambo la kwanza ni inreach ama kule kulijenga kanisa na ndani, na jambo la pili ni kule kuwafikia wale ambao wako nje.
Ndio.
Kwa hivyo ni karama za Roho Mtakatifu, vitu special, uwezo wa kipekee ambao Mungu anapea wale ambao wamemwamini na kuwawezesha kutumia uwezo huo kwa ajili ya kulijenga kanisa na kwa ajili ya kuita watu waweze kuja kwa Yesu.
Ndio. Kweli. Kanisa ndio.
Amina. Dada yetu, pengine unataka kuongeza kitu?
Amesema vizuri na ni kweli, na utaweza kuona kwamba hizi karama zimepewa watu wengi katika kanisa la Mungu. Na tukiendelea tutaweza kuona ni juhudi ya kanisa, the Believers of Christ, kuweza kuwatambua na kusaidia wale ambao wameweza kupoint out hizo karama waweze kueneza kazi ya Mungu pamoja.
Sasa unamaanisha kwamba karama hizi za kuwa shahidi si ati zimewekwa kwa watu fulani peke yao?
Yes, exactly. Hazijapewa tu wale wameamini ama wale ambao wamekolea sana kwa neno. Ni yule ambaye yeyote ameweza kulikubali neno la Mungu na kukubali Roho wa Mungu aweze kumtumia.
Aha. Sasa pengine kwa hapo hapo hizi karama pengine tutake kujua, kwa sababu tumefahamu kwamba kusudi kubwa ni kulijenga kanisa, kuwafikia wale ambao pengine hawajamjua Kristo, kuwaleta katika imani. Sasa swali tu pengine hizi karama hupeanwa na nani?
Kulingana na maandiko ukisoma Wakorintho na pia ile kitabu inasema kwamba kila kitu chote kizuri kinatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yakobo 1:27.
Yes. Kwa hivyo hizi
17 soma.
karama zinapeanwa na Mungu mwenyewe kutoka mbinguni kupitia kwa Roho Mtakatifu, ndiye anayetuwezesha tukizipata tunaweza kufanya kazi yake vile ataweza kutuongoza.
Aha. Mchungaji, nafikiri katika jambo hilo tu, Wakorintho wa kwanza 12:11 nafikiri ndio tulipewa haya ya kukariri, ambayo inasema Roho hupeana apendavyo yeye mwenyewe. Sasa unajua pia watu huuliza maswali sana juu ya huyu Roho na wanajaribu kumdunisha kiasi, lakini pengine huko sijui kama utaenda, lakini swali langu kuu ni je, huyu Roho ni mazingira gani yeye hupeania karama hizi? Ni katika hali ya hupeanwa na nani?
Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ni Mungu, na kama Mungu ndio sababu ana uwezo wa kuzipeana hizo karama.
Ndio.
Mbingu ama Utatu Mtakatifu ama Mungu hufanya kazi kwa utaratibu.
Kweli.
Kuna order. Kuna yule aliyetuma, kuna yule amefanya uokovu uweze kupatikana, na kuna yule sasa ambaye anapatia wale ambao wameokolewa uwezo wa kulitangaza neno la Mungu.
Kweli.
Na mahali ambapo watu hukosea ni wakati wanapochukua sehemu ya Roho Mtakatifu. Unaona mtu kuna watu wengine wale ambao wameamini anamwambia sasa wacha nikuombee upate karama. Hakuna mtu anaweza ombea mtu aweze kupata karama. Na tuache hii udanganyifu ya kwamba oh, niombee niweze kuwa mhubiri, niombee niweze kuongea na lugha. Biblia inasema yeye hupeana vile anavyotaka.
Si vile mimi nilivyoombea mtu.
Si vile wewe mhubiri unataka ama yule mwingine vile anavyofikiria. Hapana, anapeana vile anavyotaka.
Taka.
Mazingara ni gani? Ni akina nani hawa ambao wanapewa? Ni wale ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wakajisalimisha kwa Yesu. Hao ndio ambao Roho anapokuja kwao hakuji tu peke yake, anakuja na karama hizi za Roho Mtakatifu.
Aha.
Na tuseme hapa kuna watu hudhania karama ndiyo mwisho. Tuelewe hapa karama ni za maana, lakini kilicho cha muhimu sana hapa ni mwenye karama ama upendo, Mungu.
Ndio. Sio mahali zimetoka.
Mahali zimetoka.
Sasa nafikiri tu katika jambo hilo pengine tulipige msasa kidogo na lipate kueleweka. Dada yetu Jane, Pastor amesema na hilo jambo pengine ndio linatusumbua kwamba hakuna mtu, si eti mtu anaweza peana hizi karama. Unajua kuna watu hata wana coach mtu kuongea katika ndimi.
Yeah.
Unaambiwa useme vitu fulani, gibberish fulani, alafu ukishashika ndio unaonekana umepata karama hizi. Lakini swali lingine pengine niulize, unajua kuna hisia ile kizungu tunaita feeling na kuna kujazwa roho.
Unajua kuna tofauti. Tuseme kama nimejazwa Roho, nitajuaje pengine kama nimejazwa Roho ama ni feeling tu?
Jambo la kwanza, ukiwa umejazwa na Roho, yale mambo yote ambayo utakuwa unafanya itakuwa inalingana na mapenzi ya Mungu. Na yote ambayo the end result ya ile kazi unafanya ya Mungu haitakuwa ni kwa kujiinua wewe, kutafuta your glory, ni kwa jina la Yesu liweze kutukuzwa na uweze kuleta watu wengi waweze kumjua Yesu.
Aha.
Yes.
Pastor, kwa jambo hilo hilo tu, lakini pia uongeze kitu kwamba unajua tukisoma Biblia inaanza kutuonyesha ni kama kwamba hii karama lazima niulize ndio nipewe. Ni kama unajua anasema ni kama anapeana kwa wale ambao wanauliza, wale ambao those who ask. Sasa ina maana siwezi pewa tu, lazima niulize.
Kuna wakati utajipata katika mahali ambapo huduma huwezi toa kulingana na vile ulivyo. Na hapo ndipo maombi huingilia. Ya kwamba Mungu, umenituma kwa Wamasai. Na mimi hata Kimasai Mayolo sijui hata kidogo. Sasa hapo ndipo sasa unaomba Roho akusaidie ama alitafsiri hili neno ndio wale wakisikia waelewe kwa lugha yao.
Waelewe.
Yeah, kwa hivyo kuna wakati tutahitaji kuomba hizi karama na kuziitisha. Na niongezee kusema ya kwamba karama ama Roho Mtakatifu, kilicho cha muhimu katika vile dada ambavyo amesema ni kwamba tunajuaje tuna huyu Roho?
Kweli.
Tunajua tuna Roho Mtakatifu si kwa sababu unajisikia kimsisimuko. Hapana, kuna tunda la Roho. Tunda la Roho ndilo hufahamisha mtu ana Roho Mtakatifu.
Kwamba amina.
Unaweza kujisikia uko mbinguni sana na una kiroho nyingi na umetakasika sana, lakini huna upendo, una chuki, una wivu, huna furaha, huna amani. Sasa huna Roho hapo.
Kuna mtu aniuliza pastor akasema hakuwahi ona mahali Yesu alicheka. Anasema, wewe unacheka nini Yesu? Nipe verse. Sasa hata alifanya sasa nicheke sasa. Sasa nafikiri pia lazima tuelewe kwamba kile kimetendeka ndani lazima kionekane kwa nje.
Ndio.
Sasa kama hakuna ushahidi wa jambo lililo ndani, basi shida iko ndani.
Shida iko ndani.
Shida iko kwa source. Pastor, pengine kabla niondoke kwako, tofauti ya talanta na karama ni gani?
Talanta, kuna tofauti mbili hapa. Talanta ni kitu ambacho unazaliwa nacho na unajikuta kuna watu ambao huzaliwa wakiwa wana uwezo wa kuzungumza. Kwa hivyo hata akishika Biblia asome fungu ataizungumza kabisa. Hiyo ni talanta. Talanta huwa tunazaliwa nazo.
Ndio.
Na talanta hizi pia zinaweza badilika ziweze kuwa karama za Roho Mtakatifu tunapomruhusu Mungu azitumie kwa ajili ya utukufu wake.
Amina.
Na kuna mfano hapa wa mtu kama Petro. Alikuwa mzungumzaji sana, na katika hali hiyo yake ya kuzungumza, Mungu alibadilisha hali hiyo yake ya kuongea. Badala ya kuongea maneno ya ile hadithi za huko uvuo wa bahari wakivua na nini, akawa sasa anazungumza neno la Mungu kwa ujasiri.
Ndio.
Kwa hivyo talanta. Na ni vizuri pia tujue ya kwamba kuna tofauti unapotumia talanta yako na unapokuwa na karama ya Roho Mtakatifu. Unapopokea karama ya Roho Mtakatifu ukitumika, maana ni Roho anakutumia, unakuwa mpole na mnyenyekevu, na hakuna kujidai na kusema nilifanya watu wamepona, nimehubiri watu wakaamini, nini nini, ukiwa na hiyo hali ya kama unajisifu. Hiyo haiko. Lakini watu walio na talanta akifanya, maana ni yeye, hajajisalimisha, dunia nzima itajua, itaelewa. Hawa watu ambao wana talanta wanadhania wana talanta na hawajajua Hata hawajatambua ni Mungu amewapea, hawana unyenyekevu. Watasema leo nitahubiri mahubiri ya ajabu. Njooni mponywe kwa mkutano, leo kutakuwa na uponyaji. So talanta kama mtu hajajisalimisha kwa Mungu inatufanya tuweze kuwa na kujidai kwingi na kiburi kingi. Lakini karama unajua umepewa, unajua hata uwezo wa ku-effect ni wa Roho Mtakatifu, huna chochote hapo, unamsifu tu Mungu.
Sasa dada yetu, ina maana kwamba ninaweza kuwa na karama kwa sababu yangu mimi na vile ninaichukulia ikageuka ikakuwa talanta.
Ni kweli kulingana na venye pastor amesema, kulingana na venye kwanza wewe ukiwa umeamini, uliamini kwa sababu gani?
Ndio.
Unaona, ulienda pale ndio watu wakuone, ama ulienda sababu umeitwa ndio ufanye wengine pia wakuwe wanafunzi. Na tumeona pia kwa lesoni kwamba Mungu hawaiti wale wako qualified, wamekamilika. Mungu wenyewe ndiye hukawakamilisha hao, na wanapokubali na wanapatia hizo karama zinafanya kazi vile anavyo yeye waongoza, na wanatii ile sauti ya Roho. Akiambiwa enda pande hii, anaenda hiyo, sababu hajiongozi kwa nguvu zake.
Unajua kuna mahali Paulo alikuwa anaenda mahali akageuzwa, akapelekwa kwingine.
Yes. Yeah.
Sasa kama angekuwa mtu wa talanta ange
Angesema wacha niende hii nilianza, lakini aliambia usiende kuhubiri pande hii, Roho akamkataza na kutuma pande hii. Kwa hivyo mpaka tusikize Roho vile anavyosema.
Unajua maajabu, alipoenda mahali Roho alimuongoza, ndio injili hii ikaenda Europa.
Yes.
Europa nzima ikasikia. Roho mwenyewe anajua, ameshatayarisha watu wa kusikia.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Asante. Alafu pengine jambo lingine dada yetu, unajua ukisoma Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia 13 hapo, 12 13, tunakuta kwamba ni kama inaonyesha kwamba si lazima tufanane katika kila kitu, inaonyesha kwamba si lazima tugawanyike kwa sababu tumepeana karama tofauti.
Yes.
Pengine utueleze.
The body of Christ, ukisoma hiyo chapter yote iko na viungo vingi, na venye tu mili yetu iko na viungo vingi, mkono iko na kazi yake, miguu inatuongoza, macho inaona.
Ndio.
The same way katika kanisa la Mungu watu tofauti tofauti wamepewa karama tofauti ambazo kila mtu akitumia vile Roho anavyomuongoza inafaa, kanisa la Mungu litaweza kusimama na kazi ya Mungu itaweza kuenea, na kanisa pia tutaweza kutiana nguvu kila mmoja.
Kweli. Ndio.
Yes.
Pastor.
Unajua katika hali hiyo ni vizuri ieleweke vizuri sana. Katika watu wa Mungu kuna watu hudhania mahali wamepitia, ile karama wako nayo ni ya pekee sana, na wanaanza kudunisha wengine.
Ndio.
Unaweza kuta kama wachungaji wanadunisha wainjilisti. Wainjilisti nao wanasema hii kazi itamalizwa na wainjilisti.
Na wengi.
Yeah.
Wachungaji hakuna. Haya, uende kwa mwalimu naye anasema hapana, hii kazi ni walimu. Ukienda kwa madaktari hivyo hivyo. Lakini ukisoma katika Biblia vile amesema, hakuna karama ambayo iko juu ya ingine, na hakuna karama ambayo ni ya maana kuliko nyingine.
Ya nyingine. Kuliko nyingine.
Karama hizi zote ni za maana na zinatufanya zote tuweze kutumikia Mungu mmoja na kutumiwa na Mungu mmoja. Na kama zote tunatumiwa na Roho mmoja, basi imekuwaje wewe mwinjilisti umejiona ukiwa wa maana kuliko daktari, ama daktari amejiona akiwa wa maana kuliko yule ambaye ana karama ya kushauri, ama yule ambaye ana karama ya kukaribisha?
Mmoja.
Karama hizi zote ni sawa, na kama zote, katika zote tunatumiwa na Roho mmoja, hali hiyo ya kudunisha karama fulani haitakuwepo ndani ya watu wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri watu wa Mungu waelewe hivyo na wakomeshe hii maneno, maana nimeiona sana katika kanisa la Mungu. Kuna wale wanaodhania bila wao kazi haitamalizika.
Haitamalizika.
Kazi itamalizwa na karama za Roho Mtakatifu Katika watu wa Mungu zote, si katika lakalaini kamoja.
Mm. Mm. Najua kuna rafiki zangu wengine wanafanya medical missionary, na wengine wanafunza prophecy, na kuna wengine wanafanya Bible study, na wengine wanafanya family life.
Mm-hmm. Yes,
Sasa tukienda kuhubiri, mtu wa medical missionary anasema, Dada White alisema hii kazi ya medical missionary siku za mwisho ndiyo itamaliza hii kazi.
ndio itamaliza,
So lazima tuongeze kwa hii crusade. Haya, mtu wa family life anasema wale watu naenda kuhubiria wanatoka kwa familia, lazima tuongee nao kifamilia, ndio itawavuta, ndio nyinyi watu wa prophecy mpate time ya kuongea nao. Mwingine wa Bible study anasema kuna vitu vingi sana ambavyo ni doctrinal ambavyo tuna pengine watu hawafuati vya Biblia. Tusipoleta Bible study hii kitu haitaeleweka.
haitaeleweka.
Alafu kuna mtu wa prophecy anasema tusipoelewa tulitoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, jambo hili halitaeleweka. Sasa tunaweza maliza mkutano huo hatujasikizana na tuwe na wahubiri 5 kwa hiyo crusade, kwa sababu hakuna mtu amekubali kurudi chini. Alafu sasa ndio unaangalia unaona sisi wote ni kuna kitu moja tu hatuna, yule roho.
Mm-hmm. Yule Roho.
Yule roho hatuna, ndio maana tunabishana hivi zote. Yeah.
Ukiangalia walipomwagiwa Roho Mtakatifu walikuwa wote pale 11.
Mm. Mm. Mm.
Ni nani aliongea? Si wote, ni Petro peke yake aliongea, na wengine wakakaa chini na wamesoma kumuliko, na zamu yao ya kutumiwa na Roho Mtakatifu ilipofika pia walitumika.
Mm. Wengine wakakaa chini wakanyamaza, wamesoma kumuliko wengine. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo hapa tuelewe kwanza, katika hali hiyo kutumika katika pale nje, nimesema hapa na nitaendelea kusema, kilicho cha muhimu si kwenda useme pembe 10, sijui usikule hii usikunywe hii.
Mm. Mm. Mm.
Kilicho cha kwanza katika witnessing, maana tuna deal na mambo ya kuhubiri, ni watu kumjua Yesu.
Mm. Mm. Ndio. Amina.
Watu hawaokolewi na pembe, pembe ndogo.
Mm.
Watu wanaokolewa na Yesu. Watu hawaokolewi na usikule hii na usikunywe hii. Watu wanaokolewa na Yesu. Na wakija kwa Yesu, mambo hayo mengine yote atawafundisha, maana hayo mambo yote yako ndani ya Yesu. Kwa hivyo ni vizuri tuache kufikiria hii na hii ni ya maana.
Mm.
Na kama hata nitasimama kuhubiri unabii, kama nahubiri unabii pasipo kumuinua Yesu,
Mm. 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 Mm.
Ni bure.
Kuna shida.
sishuhudii.
Mm.
Kama nahubiri familia nisipo kumuinua Yesu, I'm not witnessing. I'm a counselor, I'm a psychologist pale nafanya mambo ya ushauri na nini na nini.
True. Mm.
Yeah.
Na kama nitahubiri afya bila watu kuelewa Yesu, pia mimi ni kama mtu wa public health.
Mm.
Lakini sisi sio watu wa public health ama counselors.
Mm.
Sisi ni mashahidi. Mashahidi wa nani?
Mm. Wa Kristo.
Wa Kristo.
Amina.
Na nikiongezea kidogo, ambao watu ambao the believers wamejazwa na Roho wa Mungu, wanapokuja pamoja, lengo lao hukuwa moja.
Mm-hmm. Mm. Kweli.
Wote wanasikizana, kwa hivyo pale hakuwezi kuwa na mabishano.
Mm. Mm.
Kazi ni moja, twende tufanye watu wengi kumjua Yesu.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo mission inakuwa moja mpaka ikamilike na waendelee kueneza zaidi.
Mm. Sasa lazima kwanza tujue kusudi letu la kwenda huko nje ni gani, kuliko kukuwa na hizi nini tofauti.
Yes.
Unajua pia katika mazingira ya kanisa ama ya watu ambao wanapangia kazi hizi, kitu watu hawajaielewa ni kwamba unaweza umia mguu na ukuwe na fever mwili yote
Ndio hiyo.
Yeah.
Mm-hmm.
kwa sababu ya mguu tu.
Sababu ya mguu tu.
Sasa watu hiyo hawaelewi. Hawaelewi kama mguu umeumia, karibu wanasema ukatwe, bila kujua ukikatwa damu itatoka na hata ubongo haitapata damu ya kutosha.
Mm-hmm.
Yes.
Mm.
Sasa sijui kama wazee wa kanisa wananisikiza.
So the same way pia kwa kanisa, kama kila mtu ile roho amepewa haifanyishi kazi, kuna wale tu watagundua kuna kitu haijaenda vizuri.
Mm. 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 Mm.
Siku moja tulienda kukuta mtu mmoja hututengenezea viti amechelewa.
Mm. Mm.
Kufika tu hivi tulijua hayuko juu tunakuta Zimeandaliwa vizuri.
Mm. Mm.
So unaona kama kuna mahali pamoja imeenda chini, kila mtu atajua anayeingia pale.
Mm.
So ni wote tuweze kushikiriana.
Unajua hata ukihubiri huko mbele ya kanisa watu hujua leo fulani haiko kuna shida.
Ako sawa. Kweli.
Leo pastor sijui nini mwingia. Sababu kuna wakati unaweza jihubiri,
Yeah.
unasema vile ulienda Minnesota sijui ukapitia wapi, na sermon yako ikakuwa ni hiyo Minnesota nini, alafu mwisho sasa hatukusikia Yesu.
Yeah.
Vile pastor anasema huwezi hubiri chakula, ni kule managu miaka 90 na sioni Yesu kwa hii.
Yesu, yeah. Mm. Yesu ndani ya chakula.
Sasa nikue tu managu, nikule managu miaka 90 alafu nikufe nikiwa na healthy body, nikuwe na mwili mzuri.
Na upoteze uzima wa milele.
Lakini kuna uzima wa milele.
Na upoteze uzima.
Yeah.
Mtazamaji, nafikiri mambo haya yanayosemwa na walimu ni mambo mazuri, ni mambo ambayo yana uelekevu mkubwa sana. Kama ungeyasikiza vizuri, utajua kwamba Roho ana kusudi fulani katika maisha yako, na anapokupa karama, haja yake ni kwamba karama hii itumike katika mazingira ya uwepo wake, si itumike vile atakavyo mtu fulani tu. Sasa ndivyo basi itatoa matunda mengi, kwa sababu Yesu alisema mimi nisipokuwa ndani yenu hamtazaa, lakini nikiwa ndani yenu mtazaa sana. Sasa lazima aliyekupa mwenyewe aitumie ndani yako, ndipo italeta matunda yafaayo. Tunaenda mapumziko, lakini tunarudi baada ya muda si mrefu. Mungu akubariki. Tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ili tukaingie katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na nafikiri mambo fulani walimu wameshatuambia, wameeleza karama ni nini, wakaleta tofauti ya karama na talanta. Alafu wameonyesha wazi kwamba karama hii inapeanwa na nani, na pia nafikiri tumeangalia kwamba kuna karama aina tofauti katika kanisa. Na hapo ndio tunaanzia ili tuelekee tuone, je, hizi karama zinapewa nani? Mchungaji wetu, pengine tu kwa kutuanzisha, nafikiri tulikuwa tumeachia hapo kwamba kuna karama aina nyingi katika kanisa, pengine kwa mkutasari, lakini alafu ingie, je, hizi karama hupeanwa kina nani?
Asante. Karama hizi hupewa, kuna watu hudhania karama ni za watu fulani, wale ambao waliamini kitambo, wale wanaonekana wamebombea katika Ukristo, na hatimaye wakiona hata mtu mdogo anainuka hivi na anatumiwa na Mungu, sema wewe umekuja tu juzi, kiherehere ni ya nini?
Wazito kina sisi.
Lakini karama za Roho Mtakatifu hupatiwa yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo, na haijalishi umeamini leo ama uliamini lini.
Amina. Uliamini lini?
Na ni vizuri wale ambao tumekuwa kanisani kwa muda kutambua hawa ambao wamebarikiwa, wameingia kanisani na Mungu amewabariki na vipawa fulani fulani, ili vipawa hivi kama tutakavyoona viweze kukua. Maana kuna kanisa unaweza kaa na vile ulivyo na kile Mungu amekupatia hakitaonekana, maana kuna wazito wako hapo mbele na wazee ambao ukijaribu kuinuka unagongwa kichwa inarudi chini. Ni vizuri watu waelewe ya kwamba lengo la Mungu ni kanisa likue na watu wamjue Yesu, na kwa sababu ya hiyo karama zimefunguliwa kwa kila yeyote ambaye amemwamini na kumpokea Yesu Kristo.
Namwamini.
Kwa hivyo kila anayekuja kanisani anapewa karama yake, na talanta alionayo pia Mungu anaweza ibadilishe na itumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amina, amina. Dada yetu, najua katika himaya ya kanisa nafikiri kuna watu wanaweza kuwa wanatambulika kwamba wana karama fulani na talanta fulani. Sisi kama Wakristo tunastahili kufanya nini? Kama sisi tumempokea Kristo na tuko na Roho Mtakatifu, tunastahili kufanya nini kwa watu kama hao?
Jambo moja nimeona huwa inafanya watu wengi wasiweze kuwakaribisha na kutambua Karama za watu wale wengine ni kuona kama venye pastor amesema, we ndiwe unafaa zaidi, we ndiwe unafaa kuwa unasimama kila wakati. Lakini kama ambao watu wameamini Mungu, wamejua neno lake, tunafaa kupea kila nafasi mtu ambaye yoyote ako kanisani ameamini na ambaye umeona anaweza kuwa na karama, hata kama hujaiona kabisa, mpatie nafasi angalau uone, ndio hata pale atakuwa anaenda kinyume kidogo utaweza kumrekebisha.
Kweli.
Juu usipompea nafasi hataweza kuiendeleza ile karama yake, na pia yeye anapata nguvu venye tu anaendelea kuifanyisha kazi.
Kweli, kweli, kweli. Sasa pengine hizi karama, pengine Roho anapopeana hizi karama, haswa yeye huzipeana kwa nini? Nafikiri tumetaja kidogo kuliinua kanisa, lakini pengine tuingie kwa undani. Najua tunaweza kuwa tunainua kanisa na je, sisi wenyewe huku ndani nini? Haswa Roho hupeana karama hizi kwa nini?
Ya kwanza before hata iweze, kabla ya hii karama iweze kufanya kazi katika kanisa, kama tukiwa pamoja, kwanza inafanya kazi ndani yako we mwenyewe, na unaweza shuhudia Yesu mahali popote huko. Ndipo tunapokutana pale kuungana, tunafanya kazi tukiwa sasa pamoja. But ile ya kwanza ni ikufanyie kazi wewe, ikurekebishe, ikuinue zaidi, ndio pia wewe uweze kuinua wengine na kuwajaza na hili neno pia.
Tofauti gani inaweza onekana kwamba mimi nimepokea, niko na uwepo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu tumeona kwamba pasipo Roho Mtakatifu hakuna karama.
Yes.
Sasa kama nimempokea, pengine tofauti gani inaweza onekana?
Tofauti ambayo inaweza onekana, mfano moja ni yule mti mzuri huzaa matunda mazuri, na ambao mti ni mbaya utazaa matunda mazuri.
Matunda.
So kama wewe uko na Roho Mtakatifu, matunda yako itaonekana kupitia vile unavyofanya mambo yako yote, maisha yako, kuongea kwako, kuvaa kwako, kukula kwako, itaweza watu hata wenye wako karibu wataweza kusema kweli huyu ni mtu wa Mungu kweli, hata hujawaambia, lakini tu maisha yako wanaweza sema kweli kuna mtu wa Mungu pale.
Kweli. Amina. Pastor.
Yes.
Kwa hapo tu kwa kuongezea, kwa sababu tunakuta kwamba hizi karama ndio tunapokea, lakini lazima tuieleweke kwamba tunapewa kwa nini, na lazima pia watu waweze kuona dalili na waweze kuona ushahidi.
Yes. Karama hizi Mungu anapotupatia kama vile dada amesema, kwanza ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. So kuna zile karama zinaitwa kuu. Karama ya utume na karama ya uchungaji na ya mwinjilisti na ya mwalimu.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe huwezi kuwa mwalimu na ile mambo unafundisha haionekani ndani yako.
Katika maisha yako.
Huwezi kuwa mchungaji na ile mambo unachunga watu wasiingie ndani yake, wewe huko ndiko umezama. Unaona, huwezi kuwa nabii unatabiri mambo ya Mungu, Mungu ambaye haonekani katika maisha yako. Kwa hivyo kuna hayo mambo matatu. Kwanza zituhudumie, zitulete karibu na Mungu, tuweze kuwa vile ambavyo Mungu angependa tuwe.
Kweli.
Jambo la pili, kulikuza kanisa mpaka kanisa lifikie kimo cha nani?
Kweli.
Cha Kristo. Ndivyo Paulo anavyosema katika Waefeso 4:13. Na kanisa linapofikia kimo cha Kristo, basi kanisa litaondoka nje na zile karama ambazo Roho Mtakatifu amezitoa na kufikia watu wengi pia waweze kumjua Yesu. Kwa hivyo lengo la hizi karama zinapeanwa ili kwa ajili yetu sisi wenyewe tuwafahamu kwamba Mungu ako pamoja nasi na anataka tuwe vile alivyo, na kulikuza kanisa la Mungu na hatimaye kufikia watu pale nje. Na hapo ndipo sasa unakuta tuna utofauti. Wewe ni Stati na mimi ni Mwangi na yule mwingine ni yule mwingine, na hatuwezi kuwa sawa sawa. In fact, hata karama inaweza kuwa moja, lakini delivery, vile unavyotumika na ninavyotumika ni tofauti kabisa.
Kweli.
That is why hakuna haja ya kukanyagiana mabreki na nini na nini. Watu Waruhusiwe watumiwe na Roho Mtakatifu ili wafanye sehemu yao kanisani na nje, na jina la Mungu liweze kuendelea kutukuzwa.
Amina. Unajua kuna ile jambo unasema, nilikuwa nafikiria kwamba sistahili kuwa na wasiwasi Pastor Mwangi amepewa karama gani. Nastahili kuwa na wasiwasi kwamba je, niliyopewa mimi nimefanyia nini?
Aha.
Kwa sababu nikianza kuangalia Jane, sasa kawivu ndio kanaingilia hapo, na mimi pia nimejaliwa. Sasa inakuwa ni unaanza kuwa na ubinafsi. Katika jambo hilo pia mchungaji, pengine nipate tu tuweke vizuri. Je, kuna njia ya kutumia talanta vizuri na vibaya?
Ndio.
Tunaweza elezea vipi katika?
Mungu kuanzia mwanzo yeye hafanyi kazi na alama ya kutoa ama ya kuongeza ama ya kugawanya. Yeye hufanya kazi na alama ya kuzidisha. Nafikiria Kiswahili ndio hiyo multiplication, kuzidisha.
Iko sawa hiyo.
Ndio naona Mwanzo 1 fungu la 28 anasema Mungu akawabariki, akawaambia zidisheni, ongezekeni, mkaijaze nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kama umepewa talanta, talanta hiyo ni lazima izidishwe, izidishwe. Kama unafikia mtu unaanzanga na, unajua in the initial stages unapoanza kutumia karama kuna kahofu, kuna uoga kidogo.
Ndio.
Uoga inapoendelea kutoka, unavyoendelea kujisalimisha kwa Mungu, kama ulikuwa unafikia mtu mmoja unajikuta unafikia wawili, unafikia watatu, unafikia 10, vivyo hivyo.
Wawili.
Ni kama tuseme walio na karama ya uimbaji ndani ya kanisa, wametunga tu wimbo mmoja mwaka mzima. Hiyo si multiplication nzuri. Karama hizi ni za kumultiply. Maana ile fungu tumepewa Mathayo 25 katika lesson inaonyesha yule ambaye hakuongeza talanta aliyopewa alinyang'anywa.
Aha.
Na hakunyang'anywa tu, aliambiwa wewe mtumishi muovu, wewe mtumishi nini?
Ikapeana ule mwingine mwovu.
Kwa hivyo kile ambacho Mungu ametupatia anataka tuzidishe. Kwaya izidishe nyimbo, wahubiri wazidishe mahubiri, wainjilisti waende mahali ya kujafikwa, wanaoona maono waombe sana waendelee kuona, ndio tusiingie kwa taabu.
Mahubiri. Sasa inamaanisha nikihubiri sermon moja mwaka mzima sisomi.
Utumiki vizuri, na inawezekana ukaambiwa leta. Na ile hiyo kitu watu wasiichukulie kwa mzaha. Maana huyo mtu aliyenyang'anywa aliambiwa si hata ungeweka kwa bank. In another word, si ungeinvest hivyo unavyojua kwa watu wengine wafanye kwa niaba.
Isaiah.
Aha. Kama huwezi enda ukahubiri maybe kwa kufanya hii, si utoe pesa.
Toa pesa.
Yaani kuna kile ambacho kila mtu anaweza fanya kulingana na vile Mungu ametubariki kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Anaweza kufanya.
Tuzidishe. Hiyo ndio jambo.
Hakuna mtu amewacha upweke, kila mtu amepewa kitu.
Kila mtu amepewa kitu.
Wow. Hey. Acha niangalie yangu nikitoka hapa. Sije kuingia hizi shida. Dada yetu, pengine pia najua tumeanza kukaribia mwisho wa kipindi. Kuna vile karama tu vile tunavyosema kwamba zinaweza tumika katika hali mbaya. Pengine tuendeleze katika maneno mchungaji aliyosema.
Ni kweli kama vile tunavyojua kuna watu wengi wamepewa karama tofauti tofauti, na kuna zile zitafaa kwa kanisa na kuna zile hazitafaa kufanyika. Mfano mmoja ni tulikuwa tunaongea na mtu ananiambia kama kukimbia, kuna mtu amezaliwa na hiyo ameikuza, alizaliwa ako na mbio, lakini yeye hukimbilia inchi. Huwezi kuja kwa kanisa uanze kukimbia. Na kuna yule pia amepewa anachora vizuri sana. Anaweza pia leta hiyo kuchora katika vitabu za watoto, picha watoto wadogo. Unaona? So ile karama yoyote umepewa, kama kuna mahali unaweza itumia, itumie kusaidia watu wa Mungu na kanisa la Mungu kuendelea mbele.
Aha. Kuna aya ambayo inasema katika Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Sasa sijui hali ya utii na hali ya kupewa karama zinaunganikia wapi?
Ni kweli hivyo umesema, wale wanaokiri kwamba Yesu ni Mwokozi wao mpaka wafuate zile sheria na mambo yake anayopeana. Huwezi sema anapenda huyu na vile nakwambia ufanye, we hutaki, unataka kujiongoza. Kwa hivyo kama unampenda Mungu na umejitolea, Roho atakavyonena utasikiza. Na moja ya hiyo ni kukua mtiifu kwa neno lake. Na unapokuwa mtiifu kwa neno lake, vile ninavyosema, utaishi hivyo.
Ndio.
Kwanza utaishi hivyo na ndio uweze pia kuongoza wengine kwa hilo neno.
Aha. Mchungaji, kuna hii dhana ambayo nafikiri tulikuwa tumeongea kidogo kwamba nitajuaje haswa niko na nina karama fulani, ili hata nikienda kule nje niko na ukakamavu wa kujua mimi niko na karama fulani nimepewa na Mungu.
Wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani yetu na anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, kama vile Paulo anavyosema katika Warumi 8:16, huo uwepo wa Roho Mtakatifu katika roho zetu utafanya karama za Roho Mtakatifu zianze kujitokeza polepole katika maisha ya muumini, na wakati mwingine hata muumini hatajua.
Ndio. Ndio.
Na hapa ndipo ushirika wa waumini huwa wa maana sana. Wale waumini mahali ambapo huyu ambaye ameamini yako ndio wanaanza kuona huyu anaweza kuwa mwimbaji, anakaribishwa kwa kwaya.
Kweli.
Haya, huyu ana karama ya ukaribishaji, ndiye huyo anachaguliwa kuwa shemashi.
Ndio.
Mahali ninafanya kazi mimi, singojei tu kuambia kwenda kwa baraza la uchaguzi na tuanze kutafuta. Tunaandikanga karatasi, andika jina lako na nini na nini nini unaweza fanya kanisani, nini unasikia Mungu amekupatia ya kufanya kanisani. Kwa hivyo utakuta kuna watu wamesema mimi naweza hubiri, mimi naweza fanya hivi na hivi na hivi, lakini la muhimu ni kuelewa ya kwamba mwili wa Kristo, mahali ambapo waumini wanaamini, una kazi ya kuona talanta na karama za wale ambao wanaoamini na kuwaambia na kuanza kuwakuza kuliko kufanya vile ambavyo tulivyosema. Kuna wengi ambao hawatafikia kilele ya karama zake, na nafikiria tutaulizwa kama viongozi na walio wa zamani kanisani, kwa sababu hata tukiona huyu ana karama hii ya kufundisha watoto ama ya kukaribisha ama ya nini, dikoni ni yule yule wa miaka nenda miaka rudi, mzee ni yule yule wa miaka nenda miaka rudi.
Ndio.
The body of believers interprets these gifts kwa hawa wachanga ambao wameamini. Mimi singekuwa hapa kama mchungaji leo na kama mhubiri kama nilipoamini watu hawangeniambia wewe ni mhubiri, na nilihepa sana, nikaenda hata kwa biashara, nikaenda kwa mambo mengi, lakini mwishowe
Kaingia box.
nikarudi. Maana kanisa ikisema, kanisa haisemi kwa lugha yake yeye mwenyewe, inasema kwa sababu ni kanisa la Mungu, ni kanisa la Mungu.
Na Mungu. Hapo hapo ambapo umesema pasta kwamba inawezekana watu wanaangalia wanaona pasta huyu ni pasta, huyu ni anaweza. Je, ikiwa sasa ni tumekupa nafasi kwamba wewe pengine ni deacon na sisi ni wale tulitangulia, tunastahili tufanyeje ili talanta hii ikue zaidi?
Tunavyostahili kufanya ni rahisi. Hizi talanta ambazo zinachipuka ama karama hizi zinazoonekana, mtu anachaguliwa chini ya wale ambao wamefanya kazi. Mwaka mwingine kama alikuwa tu kama shemashi wa kawaida anakuwa mdogo wa shemashi, na mwaka huo mwingine anawekwa hapo juu, wazee wanarudi chini.
Anawekwa juu.
Na sisi sasa hapo wazee ni kutoa tu mashauri, kama vile ambavyo leo nikiona kijana ambaye ana karama ya utumishi namwambia Usitumike tu.
Ndio. Mm.
Nenda shule uchorongwe chorongwe uchorongwe chorongwe ndio uweze kutumika vizuri.
Mm. Mm. Kuna vitu lazima uelewe. Ndio ukikuja, unajua inaitwa rough edges.
Yes.
Dada yetu, pengine mwisho tu, pengine tu upate kutueleza kwamba, upate kutueleza juu ya jambo hili kwa ujumla. Mm.
Lingine ningeongezea na ametaja kidogo ni kuwa pia sisi wenyewe unapo gunduliwa ama upointiwe una karama fulani,
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
usikae tu sasa ugoje yeye amesema niko nayo sasa wacha waone, mpaka ukubali pia na wewe kutoka ukaifanyishe kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna mahali umesikia watu wanaenda kusaidia, the activities na events zenye zinatokea, enda pale ndio uweze pia kuifanyisha kazi vizuri, na ndio pia uone the challenges zenye watu pia wanapitia, juu pia hizo zinakusaidia kukua stronger kwa hiyo kazi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Wanapitia. Mm-hmm.
Yes, na pia uendelee kufunza wengine pia, juu ile kidogo uko nayo umejua, saidia pia huyo mwingine, juu ukuza kuze pia.
Mm-hmm. Aha. Mwingine ukuwakuze pia.
Yes.
Kuna aya ambayo nafunga nayo ya Luka 12:48 inasema, na yule asiyejua naye amefanya yastahilivyo mapigo atapigwa kidogo, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Sasa najua wengine wetu tumechukua talanta za Mungu tukazifanya zetu, na mbingu inangoja matokeo ya hizi karama tulizopewa. Tunakuta kwamba huenda watu wengine ambao hatukuona kama ni wa maana wakapata nafasi kuu kutuliko, kwa sababu hatukuzingatia vile tulivyopewa. Unajua kuna mmoja apewa mbili, moja, mwingine apewa mbili, mwingine apewa tatu, tano hivyo. Sasa unapopewa vingi pia vinatakwa kwako vingi. Pia niseme kwamba inawezekana kwamba tuna talanta tukakosa, tuna karama lakini tukakosa kuipalilia ikaamka. Inawezekana pia watu wakawa na karama lakini tukaifunika. Tukaona hapana, huyu atakuja kuchukua nafasi yetu, tukamfunika. Na hiyo pia ni dhambi. Na pia mwisho niseme kwamba kila mmoja wetu aliyemkubali Kristo na akamwamini na Kristo akamchukua kama aliye wake, amepewa kitu. Kila mtu ana karama, hakuna mtu aliacha bure. Ndio maana pastor alisema katika parable ama hadithi aliyopeana Yesu kwamba katika mmoja alipewa talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano. Alafu ikaongeza kila mmoja kulingana na uwezo wake. Sasa kumaanisha hakuna mtu ambaye hana uwezo. Mtazamaji, nafikiri ipate kueleweka kwamba kila mmoja aliyemkubali Kristo alipewa karama, lakini cha muhimu ni je, karama hii iliyopewa umeitumia katika njia gani? Dada yetu Jane, unaweza kutufungia kwa ombi.
Tuweze kuamini na tuombe. Mungu wetu mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunanyenyekea mbele zako wakati huu tukiwa na wingi wa shukrani kwa kuwa umwema kwetu, umeweza kutuongoza, tumeweza kujifunza na kuweza kueleza wengi kuhusu neno lako. Tunaomba uendelee kututumia katika zizi lako, na ndipo watu wanapotuona wasituone sisi bali wakuone wewe. Jina lako liweze kuinuliwa pahali popote sababu ya ukuu wako. Tumeomba tukiamini kuwa utakuwa nasi na tutazidi kufanya kazi yako mahali popote utakapotutuma. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante sana mtazamaji, na sisi tunaondoka, lakini Hope Channel Kenya bado iko na vipindi ambavyo inaendelea kufululiza kwako, na tunapoondoka kuna ndugu yetu Lavet Chacha na kipindi cha Sifa, na tunajua kwamba Mungu atatukuzwa katika mazingira ya nyimbo. Mungu akubariki.